Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Na taarifa iliyopo ni kuuawa kwa majambazi 7 na kupatikana na silaha moja aina ya bastora inayoitwa Beretta ikiwa na risasi 3 ndani ya magazini. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi 7 na kukamata silaha ndogo aina ya pisto kama nilivyosema, ikiwa na risasi 3 ndani ya magazini. Maelezo ya kosa ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 2020 kwenye majira ya saa 6 na dakika 10 usiku huko maeneo ya Mwenge Coca-Cola, majambazi 7 wakiwa kwenye gari yenye namba za usajili namba T 956 BYA Toyota Noah rangi ya silver, ambayo walikuwa wamepanda gari hiyo wakielekea kufanya tukio la ujambazi katika gara la GS Group Limited. Awali kikosi kazi cha kupambana na makosa makubwa ya ujambazi hapa jijini Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa siri kwamba kulikuwa na uhalifu huo uliokuwa umepangwa, na katika kufuatilia walifanikiwa kufika eneo hilo muda huo nilioutaja, na mara baada ya kufika eneo hilo walifanikiwa kuiona gari hiyo, na mara moja walifuatilia kwa ajili ya kujua ni nini kinachoendelea kulingana na taarifa waliokuwa wamepata. Ghafla majambazi hayo baada ya kuona wanafuatiliwa na maafisa hawa wapelelezi wa kanda, waliongeza spidi au mwendo ili kukimbia wasiweze kutiwa mbaroni. Lakini gari ya polisi iliongeza mbio na kuwakaribia, na walipofika waliteremka kwenye gari waliokuwa wamepanda wakiwa wamejihami kwa silaha za jadi, lakini walianza pia kufyatua risasi kutoka kwenye silaha waliokuwa nayo, na ndipo vijana hawa wa kikosi cha kupambana na majambazi kanda walipojibu mapigo, na katika kufanya hivyo walifanikiwa kuwajeruhi majambazi hao wote 7 kwa risasi, na wote walikamatwa, na katika upekuzi walikutwa wakiwa na mitungi miwili ya gesi. Ni wanapokwenda kuvunja wanakuwa na gesi ambayo wanachoma au kuvunjia yale makufuli au grill. Mitungi hiyo ya gesi ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia wao katika kuvunja magara hayo, lakini pia jambazi mmoja alipekuliwa na kukutwa na hiyo silaha niliyoitaja Beretta ikiwa na risasi 3 ndani ya magazine. Majambazi wote 7 walichukuliwa kupelekwa Muhimbili wakiwa wanaendelea kuvuja damu, lakini walipofika daktari aliyekuwa zamu Baada ya kuwachunguza alithibitisha kwamba wote walikuwa wamefariki dunia kutokana na majeraha ya risasi walizotandikwa eneo la tukio. Ikumbukwe ndugu wanahabari, niliwaita hapa, ilikuwa tarehe 22 siku ya Ijumaa, na nilitoa onyo kwa watu wote ambao wanaendelea kutaka kuendelea kufanya vitendo vya uhalifu ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Niliwaonya nikasema yeyote anayetaka kufanya hivyo hana nafasi, lakini asijutie yatakayomkuta. Lakini watu wapo ambao wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Wamekuwa wanaendelea kutaka kujaribu kufanya vitendo hivyo vya kihalifu na unyang'anyi wa kutumia silaha. Niwaombe kama nilivyosema siku hiyo ya Ijumaa, leo tuko Idi Pili. Tumeanza sherehe hizi za Eid el-Fitri ambapo Waislamu Tanzania na dunia nzima wamekuwa wanasherehekea kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya kufungua ni sherehe zilizotanguliwa na swala ya sikukuu, lakini tukawa na hiyo sikukuu ya jana na leo inaendelea. Kwa ujumla niseme tu kwamba tunaruhusu watu waendelee kufanya shughuli za kujiletea maendeleo. Tunawaruhusu watu waendelee kushiriki hata katika maeneo mbalimbali kwa kadri hali ilivyo kwa sasa. Mkoa umeshatoa msimamo baada ya COVID-19 kupungua, shughuli zinarudi zinaendelea kawaida. Na kwa kweli zilikuwa hazijafungwa, ni watu tu kwa hofu, wengine walijiondoa na sasa wameanza kurudi. Kwa hiyo niwatake kila mmoja aishi kwa kuheshimu sheria za nchi. Yeyote anayejaribu kufanya tofauti na hapo, basi atakutana nasi. Nimalizie kwa kusema tu hali ya Dar es Salaam kwa sasa iko shwari. Sikukuu ya Idi inaendelea vizuri, maeneo yote ya fukwe, ruksa mtu kwenda. Tunachoendelea kusisitiza ni kila mmoja aendelee kutimiza maelekezo ya Wizara ya Afya ili kwa kusherekea tusije tukavunja masharti yale na tukajikuta tunaingia tena kwenye matatizo ya ugonjwa huu ambapo upo Tanzania lakini upo katika kila nchi, upo ulimwengu mzima. Niendelee kuwapongeza wananchi wote ambao wanaishi kwa kufuata sheria. Niwapongeze sana wananchi ambao wanaendelea kushirikiana jeshi lao kanda kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, taarifa ambazo zinaendelea kutupa wepesi kuwafikia kabla hawajaleta madhara. Tungeweza kuchelewa kwa majambazi hawa, wangeweza kuleta madhara makubwa. Na ni wiki juzi tu mmoja mama ameenda kushambuliwa pale Tegeta, kapigwa tumboni risasi na wahuni hao wasio na huruma. Lakini niendelee kutoa onyo, yeyote atakayekaidi kubadili tabia kutoka kwenye uhalifu kuja kwenye raia wema, raia ambao wanaishi kwa kufuata sheria za nchi, basi atafute mahali pa kwenda, sio Dar es Salaam. Mahali hapa tunaendelea kupaheshimu sana kwa sababu ndio hub, ndio engine ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo hatuna mchezo na yeyote anayetaka kuleta vitendo vya kihalifu ndani ya kanda.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.